Habari. Mimi naitwa Dadi Sharifu, ni mkurugenzi wa taasisi ya Bidadi Foundation, lakini pia ni mwenyekiti wa shirikisho la vijana wanadiplomasia bara la Afrika. Leo tumewaita katika mkutano wetu kwa ajili ya kuwatambulisha kwa wageni wetu kutoka shirikisho la Urusi ambao wanatoka katika jimbo la Tatarstan kwenye Special Economic Zone ambayo inaitwa Alabuga. Wao wana program ambayo inaitwa Alabuga Start, na hii program ni kwa ajili ya kubadilishana ujuzi kwa vijana, hasa vijana wa kike kuanzia umri wa miaka 18 mpaka miaka 24. Programu hii imebase katika maeneo makuu manne ambayo ni kwenye upande wa operation ambao itakuwa ni production operators ambao watahitajika, lakini sehemu ya pili kwenye service and hospitality, sehemu ya tatu ni logistics na sehemu ya nne ni catering industry, na maana masuala ya chakula. Sehemu hizi zimekuwa ni za msingi sana katika kubadilishana ujuzi, na haya yote ni matunda ya matokeo mazuri ya serikali ya awamu ya nne chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika kufungua mipaka ya kidiplomasia. Kwa hiyo tunawakaribisha hawa ndugu zangu kutoka Alabuga waweze kuelezea kwa ukubwa kuhusiana na hii program ambayo vijana wataenda Urusi, watalipiwa tiketi, wataenda kujifunza na kufanya kazi kwa muda ambao watakubaliana, lakini pia watapata na malipo ya karibia dola 650 kwa mwezi. Kwa hiyo naomba niwakaribishe wageni wetu, nao watajitambulisha.
Ladies and gentlemen, we would like to thank you for this opportunity. Before posting the information
Sana nadhani kwa ambao mtahitaji
for taking your time and considering Alabuga Start program. Let's introduce, this is Mr. Elmir Saifullin, the project leader, the head of the department, and I am the senior HR specialist responsible for Tanzania. And Mr. Elmir Saifullin prefers to speak Russian, and I will interpret what he is going to say.
Всех приветствую. Рад находиться здесь, в Танзании. Считаем, что с Танзанией и реализацией программы в этой стране у нас много чего может получиться.
Thank you for coming. We're glad to see you here, and I'm glad that we visited Tanzania and we could achieve a lot in the realization of our ideas and their implementations.
Пару слов об особой экономической зоне Алабуга. Это лучшая особая экономическая зона в России. На нашей территории открыто около 34 производств, соответственно, и работает более 13 тысяч человек. И мы видим очень хорошие перспективы для развития экономического потенциала нашей особой экономической зоны и, конечно же, развития человеческого потенциала, поэтому у нас работает программа «Алабуга Старт».
So, first of all, just in addition to what the head of the department just said, yes, we have 34 functioning residents in our premises, and overall 67 resident factories. It means that the rest of them are in the process of being built. They have the plan and the agreement. We have such a huge number of the investments by different parties. So the thing is that we have a lot of employees, but at the same time, we need to find the people who are going to work in our factories and the management company as well, because every time we're expanding. So for instance, a year ago, we had around 6,000 then 8,000 employees, and now we're expanding more and more. And in Russia overall, almost everyone is employed. So the percentage of unemployment is just 3%. But we have another number that is about lack of staffing.
В телеграм-группе и обращаюсь к вам, будущие участники, просьба очень внимательно читайте эту информацию, и там вы ответите очень много ответов на свои вопросы. А теперь я предлагаю перейти к вопросам и ответам.
And I'd like to pay attention that we post all the official information, everything in our On our website of the program and the official Telegram channel. And you can read very carefully what we are posting there, because our official sources of information contain everything about the program, and you can find all the answers to the questions.
Naitwa Flora Fredrick Amos, natokea mkoa wa Kigoma. Nilipata tangazo hili kwa mtu wa karibu, nikabidi nifuatilie kwenye website zao kuhusu Alabuga. Nilivyofuatilia basi nikasema nifike Dar es Salaam moja kwa moja kwa ajili ya process zingine. Naelekea nchini Russia kwa ajili ya mafunzo mbalimbali ikiwepo ujasiriamali, na ningependa kuwashauri vijana wenzangu wao watachangamkia fursa kama hizi, kwani hizi fursa zinafungua ndoto zetu.
Mafunzo gani?
Naelekea Russia kwenye mafunzo ya catering industry kwa sababu nimeona kwa nchi ukija labda nchini kwetu Tanzania fursa ni nyingi. Mtu unajua nitumie labda mfano kitu kipi na kwa ajili ya sababu zipi, ina manufaa gani kwenye afya yangu hivyo.
Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029. Anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. 652 KITM. Elimu na ujuzi.